Mr Pimbi nikija kukutana naye mimi namuwasha makofi. Mr Pimbi nikija kukutana naye tutakuja kumpasua tumtoboe jicho moja abaki na jicho moja zima. Sio mzee wa busara yule. Mimi nilikuwa naona kama ana akili, kumbe akili hana yule yeye.
Unacheki PTV.
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu kama PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Bwana, mbele yako niko na blaza ambaye anataka kuzungumza jambo lake kuhusu Mr. Pimbi, mzee wa busara. Oaniga, unyama mwingi.
Mambo vipi? Fresh babu.
Naona unataka kumzungumzia Mr. Pimbi, mzee wa busara. Hebu zungumza na Watanzania pale. Labda Mr. Pimbi amekuuzi kitu gani?
Mr Pimbi nikija kukutana naye mimi namuwasha makofi. Mr Pimbi nikija kukutana naye mimi namuwasha makofi.
We,
Wallahi nampasua. Mimi ni mtu wa Kigoma, yeye wa Kigoma, lakini wallahi siku nikikutana yule dogo yule, na hivi ni mfupi, yani yule namkunja wale walompasua, walimpiga makofi, walimpiga makofi kidogo. Sasa mimi ndo atanipeleka polisi, anipeleke mahakamani.
We Mr.
Hivi ninavyokuambia.
Pimbi.
Sasa kwa nini anaropoka ropoka vitu ambavyo havina kichwa wala miguu? Amekosa cha kuzungumza.
Kwa hiyo ukimwona Mr. Pimbi unamnyuka.
Nampiga makofi hata mawili matatu.
Sema kweli.
Hii serious ninavyokuambia.
Mzee wa busara unataka kumpiga.
Sio mzee wa busara yule. Mimi nilikuwa naona kama ana akili, kumbe akili hana yule yeye.
Mzee wa fact yule.
Hana chochote. In fact kitu gani? Kuna kitu gani anachokifanya kizuri?
Mzee wa madini yule.
Hakuna kitu ambacho anachokifanya kizuri.
Kwa hiyo unatamani umunyoke kabisa mshikaji.
Mimi yule jamaa yule dogo mimi nikutana naye ni makofi.
Mwanzo mwisho.
Mimi sijatumwa na mtu, lakini namtandika.
Mr. Pimbi.
Namtandika Mr Pimbi.
Kwa mara ya kwanza kabisa unampiga vibao.
Kwanza mimi nikikutana naye unajua ameumia, sikwambii uongo wewe.
We.
Mimi namjeruhi kidogo, namtia makofi hata matatu. Tia makofi ya nguvu kabisa.
Mr. Pimbi.
Umeelewa? Na ndio maana watu walikumfuata wakamtandika wale jamaa.
Siku ya kwanza ambayo Mr. Pimbi alipigwa uliona kama jamaa kaonewa.
Mimi niona kama kaonewa, kumbe akili hana, kumbe anayozungumza na ropoka ropoka tu vya kuropoka ili mradi basi. Wewe subiri. Iko one day tutakuja kukutana naye. Tukikutana naye live tutamuelekeza vizuri.
We.
Tutamuelekeza vizuri, tutamfundisha inatakiwa afanyeje. Kama hana kana labda awe na bodi, awe na mabondia wanamfuata nyuma, walinzi wanamlinda. Lakini vinginevyo itakuwa tabu.
We.
Italeta shida, sikwambii uongo. Ninavyomuona na hesabu ambazo nishampigia.
Una mind sana mshikaji.
Anazingua, anazingua, anazingua. Yaani amekuwa ni mnene, amekuwa ni mrefu, lakini kuna anachokielewa. Sasa unaona inaleta maana, inaleta maana. Haileti maana. Haileti maana. Sasa yeye anazungumza habari za Diamond. Diamond kuna wasanii ambao aliwachukua, kawasaidia, wameondoka wako vizuri, sawa. Wale natakiwa wakaa sehemu, wakiamka, wakilala, wajue kwamba sisi tulikuwaje na sasa hivi tukoje. Na tumekuwa hivi kwa sababu ya nani? Sawa. Na kuna baadhi ya watu wengi ambao wamewasaidia Diamond ambao hatuwajui, lakini wapo ambao wamesaidiwa na wako vizuri. Mr Pimbi, take care. Take care.
Ati?
Take care.
Mr. Pimbi.
Awe makini sana katika swala la kumzungumzia vibaya Diamond. Awe makini sana katika swala la kumzungumzia Diamond. Ahakikishe kwamba kila anachokizungumza kiwe right, kiwe okay. Sio anakuwa anapindisha pindisha, anaharibu mazingira, anaharibu malengo yale ambayo watu wamefanikiwa kutoa kule. Kwa kweli sisi mimi namshauri take care.
Unamshauri.
Namshauri awe makini sana. Atakuja kupata matatizo makubwa kwa sababu ya kumzongazonga Diamond.
Ndugu yako ni wa Kigoma yule.
Sawa ndugu yangu Sara, yani pale ambapo anatokea ndiko azungumze busara, azungumze busara kwamba mtu anafanya mazuri kafanya na mabaya kafanya, lakini azungumze kwamba mazuri aliyofanya ni yapi. Hakuna ubaya ambao amefanyiwa mtu yoyote ambao toka Wasafi pale.
Kwa hiyo unamuonya Mr. Pimbi kwa mara ya kwanza.
Yani mimi namuonya Mr Pimbi, yani atapata matatizo makubwa zaidi ya yale ambayo aliyopata kipindi kile.
Unamuonya. We.
Walimchapa kidogo, sisi tukikutana naye tutampasua. Tutamfyatua jicho moja liwe bovu, abaki na jicho moja zima. Hiyo ni serious ninavyokuambia.
We.
Yani nimemaliza.
Ati?
Yani nakwambiaje kwamba afungumze nayo vizungumza, afanya nayo afanya. Ahakikishe kwamba anafanya vizuri katika maneno yote anayozungumza. Asiwe kila siku ni mtu wa kumponda Diamond. Sisi tunachokizungumza kwamba tunamweka attention. Awe makini. Sawa. Atakuja kupata majanga zaidi ya yale aliyoyapata. Hivi ninavyokuambia, tutakuja kumpasua tumtoboe jicho moja abaki na jicho moja zima. Moja bovu, moja zima. Hivi serious ninavyokuambia. Makini sana.
Mshikaji.
Makini sana.
Anakusikia vile.
Awe take care.
Awe teke, ajikute kwamba maneno anayozungumza yasije yakawa ni ya kumharibia mtu, kuharibu program za mtu, alafu mwisho wa siku anaingia tu kwenye mitandao kila siku anazungumza utumbo. Sasa vitu kama hivyo sasa tutaki.
Lakini jamaa anasema kwamba Diamond Platnumz sasa hivi kaishiwa. Yaani jamaa anaongea ukweli. Kwa nini nyinyi mashabiki wa Diamond mnataka
Sasa hivi mtu anaweza akakaa chini akazungumza kwamba Diamond kaishiwa? Sasa Diamond juzi kati kaenda Mbeya. Mbeya kwana alikwenda kufanyaje?
Ile show siribuma ile.
Ile sio show, yeye akwenda kufanya show, yule alikwenda kuimarisha biashara. Sawa.
Unavyomuona Mr Pimbi. Mr Pimbi anaweza kawa ni chawa wa nani?
Sasa wa Rayvanny.
Kwa hiyo Mr Pimbi ni chawa wa Rayvanny.
Ni chawa wa Rayvanny. Yule ni chawa wa Rayvanny kwa sababu ashalamba kidogo pale, ndio maana unaona anampigia debe Rayvanny.
Kwa hiyo chawa wa Rayvanny anamponda Mondi.
Sasa tunaona anachomzungumza Diamond hawezi kumsifia hata siku moja. Na hawezi kuzungumzia kwamba Rayvanny kawezeshwa na Wasafi, kawezeshwa na Diamond. Diamond ndio sababu imemfanya Rayvanny awe vile. Hawezi kuzungumza hivyo. Anazungumza kwa kumponda tu, kuonekana kwamba Rayvanny amedhulumiwa. Amedhulumiwa nini? Alivyokwenda Wasafi pale alikuwa na msingi, alikuwa na mtaji. Alipeleka nini pale? Alichokipeleka kwamba sasa mimi naingia hapa Wasafi na mimi kidogo nifanye kazi, mtaji wangu hapa. Aliingia na bei gani? Aliingia na chochote. Sasa kama aliingia na chochote, kawezeshwa na Diamond. Na nyimbo nyingi kafundishwa na Diamond, nyimbo nyingi kaelekezwa na Diamond.
Rayvanny.
Diamond akikusajili pale, ina maana unapokuwa umeshaingia mkataba ule, hawezi kukubali yeye kuona unatoa wewe nyimbo mbovu, nyimbo ambayo italeta hasara. Nyimbo nyingi amemsaidia Diamond.
Unaambiwa kwamba ile show ya Diamond Platnumz pale Mbeya,
Wasafi Bet ndio ilimpeleka Mbeya, sio kwenye show.
mabantu.
Wasafi Bet ndio ilimpeleka Mbeya.
Unaambiwa kwamba Diamond Platnumz aliwabeba wale mabantu wale, walivyoipiga tu ile nyimbo ya Konde Boy, ndio Diamond Platnumz sasa lile jukwaa likaamuka pale sasa.
Sasa unataka kuniambia kwamba alikwenda kwenye show?
Yaani wale
Alikwenda kwenye show. Kule show ilitokea baada ya kwenda kuimarisha Wasafi Bet.
mkubali tu kwamba Diamond Platnumz huu ndio mwisho wake kwenye muziki. Kwa nini mnakataa?
Nakwambiaje? Diamond siku mwaka wowote, sawa. Mwaka huu atafanya vizuri, mwakani atafanya vizuri, mwaka unaofuata atafanya vizuri, miaka hata mitatu, minne, mitano anaweza akafanya vizuri.
Unajua
Lakini mimi najua nasema kwamba kwa vyovyote vile Diamond siku akiacha Bongo Flava, Bongo Flava imekufa.
we anaimba huo mjomba unakatika,
Hivi ninavyokuambia. Hivi ninavyokuambia wimbo ni mzuri. Wimbo unafanya vizuri.
ambazo hazina maadili.
Sasa hazina maadili, unataka nyimbo za namna gani? Watoto wa watu wanapita humu wamevaa vichupi, wamevaa vipensi. Mbona hawa washusha wakavaa kama manguo ambayo ni ya zamani yale? Wavae manguo ya zamani basi. Achana na nyimbo, nguo wanazozivaa mabinti sasa hivi humu mtaani, iwe town, iwe pembeni ya mji, iwe kijijini, nguo wanazozivaa zinafanana na maadili ya Kiafrika au ya Kitanzania? Jibu linakuja hazifanani kabisa, lakini namtandika.
Mwanangu wewe Mr Pimbi, kwa mara ya kwanza kabisa unampiga vibao.
Namtandika Mr Pimbi. Kwanza mimi nikikutana naye, unajua ameumia, sikwambii uongo wewe.
We
Mimi namjeruhi kidogo, namtia makofi hata matatu. Tia makofi ya nguvu kabisa.
Mr Pimbi, mzee wa kuweka wazi mambo yule.
Afai yule dogo. Mtu ni mfupi, ni mnene. Yani hawezi kujijua kwamba mimi niko katika staili gani.
Bwana, nashukuru sana, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu Mr Pimbi, mzee wa busara. Mimi nashukuru sana bila shaka Mr Pimbi atakuwa amesikia madini yako ambayo umezungumza kupitia microphone za PTV Tanzania.
Yani nyimbo za Diamond zote ni kali.
Au sio?
Kuna nyimbo mbovu hata moja.
Pamoja sana.
Na akiacha Bongo Flava, Bongo Flava imekufa.
Pamoja sana.
Kabisa.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.